Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Sote boko sendaria bako. Eto sendaria manose kapa. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Come on music. Ehe. Sijaona shangwe na vigelegele namna hiyo. Yeah. Yeah. Now listen. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe we Yesu ni mwema, uinuliwe
Yesu,
wewe mwema, uinuliwe
Yesu,
wewe mwema, uinuliwe
Yesu,
wewe mwema, uabudiwe
Yesu,
wewe mwema. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Twende namna hiyo kwa Bwana, twende. Yeah! Ameinuliwa kuliko vyote. Musa anawaambia angalieni nyoka wa shaba, kama nyoka wa shaba alivyoinuliwa ndivyo Yesu Kristo alivyoinuliwa katika maisha yenu. Mtazameni nyoka wa shaba mpate kupona. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikisha adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. E Bwana,
Bwana, katika miungu yote
ni nani
aliye kama wewe?
Eh,
Katika utakatifu,
eh, mwenye kuogopwa katika
uliyeumba kwa upepo wako, bahari ikafunikizwa adui,
bahari wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji.
Eh, one more time. E Bwana,
Bwana, katika miungu yote Ni nani aliye kama wewe?
ni nani? Eh,
Utakatifu,
wewe mwenye kuogopwa katika
uliyeumba kwa uwezo wako, bahari ikafunikizwa adui,
bahari wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
eh, Uinuliwe
Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe Wema.
wewe mwema, uinuliwe wewe mwema. 1, 2, 3. Wewe, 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 wewe. Sijaona kucheza mbele za Bwana.
Yesu, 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 uinuliwe
Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uabudiwe Yesu, wewe wema, uabudiwe Yesu, wewe wema.
wewe wema, uinuliwe. Mwinue Yesu, tumuinue tu. Mwema, uabudiwe wewe mwema, uabudiwe wewe mwema. 1 2 3 2. Wewe 2 Yesu, Yesu, Yesu. Sekretara mondi hapa. Ikanato sepa. Akoria matoseka. Akonene na moserebo. Tekene na mazikia. Kosia. Kosapa. Inua kitambaa chako. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Mwenye nguvu Yesu.
Yesu,
Mwenye nguvu Yesu.
Yesu,
Mwenye nguvu Yesu.
Yesu,
Mwenye nguvu Yesu.
Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu,
Mwanaume Yesu.
Yesu, Yesu,
Ana nguvu Yesu. Mwenye uweza Yesu.
Yesu.
1 2 3. Wewe. Ai. We. Sekretari Amandoshe. 1 2 3. Wewe. We. Yeah. Shangwe, shangwe, shangwe. Ye Bwana,
Bwana katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani Mtukufu?
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyeumbwa kwa uwezo wako, bahari ikafunikizwa adui,
Ehe. Uliye Naomba nisikie kanisa, bali kanisa wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
wanazama hivyo kwa jina la Yesu. Ee Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani? Ekenatose kapa.
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyeumbwa kwa uwezo wako, bahari ikafunikizwa adui,
Ehe. Uliye Zenari makoshekata. Iwakazama
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi. 1 2 3 4. Wewe, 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 Yesu, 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 Yesu. Twende. Ai, wewe.
Yeah.
Ye Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, barika funikiza adui. Unaweza kuonyesha mikono yako. Wakazama kama risasi Nyosha mikono yako tu juu. Risasi na
Ndani ya maji magumu.
Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mwanaume katika wanaume,
Ay, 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 ay.
mwenye kumkimbiza adui, uliyevuma kwa upepo wako, barika funikisa adui. Egori mama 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 rederere bayoka isikeka dozekata ripramandosa iketa senananano Erien Elion Adonai mwanaume.
Hey! Thank you, Jesus. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Hey. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana yuko mahali hapa kwa ajili yako. Lesoprada shelelama. Thank you, Holy Spirit. Baba shana rabosa. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili. Arababa shele. Wastahili. Come on, sing utukufu. Utukufu. Hebu mwinulie Bwana mikono, mwinulie Bwana mikono. Wastahili. Hey! Utukufu. Hey! Yote wastahili. Ukiwa umemwinulia Bwana mikono, uliacha enzi ya na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili. Yesu wastahili. Yeah, wastahili. Yesu wastahili. Stahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Yesu uliacha enzi yako Wastahili, wastahili Yesu wastahili. Resharabababa sekerebo sharabai. Oh! You deserve, Father God. Hebu fanya kama unaabudu, wastahili. Yesu wastahili.
Tunakutukuza na kukuinua kwa sababu ya wema wako na fadhili zako nyingi. Pokea dhabihu ya midomo yetu Jehova. Pokea dhabihu ya midomo yetu. Sifa hizi ni zako. Wewe ni Mungu wa pekee, Mungu wa ajabu unayetenda makuu, Mungu unayetupenda na kutujali na kututhamini. Umesema sisi ni wa thamani machoni pako na wenye kuheshimiwa. Sisi ni kazi za mikono yako. Tunakuadhimisha Jehova asubuhi na mchana wa leo. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe Mungu unayeshika maagano na rehema pamoja na watumishi wako vizazi na vizazi, kizazi cha tatu na cha nne, tunakurudishia utukufu Bwana. Asante kwa ukarimu wako wa kipekee mno unaoonyesha kwa watu wako, unaokoa, unaponya. Oh, tumeona Bwana wema wako asubuhi na mchana wa leo, na wakati huu tunanyenyekea kwako Mungu. Tuko mbele ya uwepo wako sasa, e Bwana. Tunataka kusikia maneno yako kutoka kwako Mungu. Tunamuweka mikononi mwako mtumishi wako ambaye alipokaa barazani pako kuuliza ni nini atasema katika madhabahu hii asubuhi na mchana wa leo. Bwana, umempa ujumbe maalum kwa ajili yetu. Namuweka mikononi mwako sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu jidhihirishe ndani yake. Karama za Roho Mtakatifu zitende kazi kwa ajili yetu. Na neno lako ambalo unaenda kusema katika madhabahu hii mchana wa leo lisirudi bure Mungu, bali likayatimize makusudi yake lililokusudia kwa maisha yetu. Nasi tunaenda kunyamaza kimya mbele zako sasa, ili kupokea kutoka kwako Mungu yale uliyoyaagiza kupitia mtumishi wako. Nasi tunaahidi kuyatenda na kuyaishi sawa sawa na neno lako la mchana wa leo. Lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote, Mungu wa neema. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda zina yeye milele na milele. Haleluya. Naomba sasa tutulie katika uwepo wa Mungu. Ni majira muhimu sana ya Mungu kusema sasa kile ambacho kimetufanya tuweko mahali hapa. Siruhusu kulala usingizi kwenye maisha yako. Ukiona jirani yako analala, gusa, mwambie huu ni wakati wa kumsikiliza Mungu wetu aliye hai. Leo siku ya kilele cha wanaume, wiki la wanaume, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, ametupatia kibali kumpata mtumishi wa Mungu Mchungaji Isaya Mgonja kuwa pamoja nasi na kuwa na ujumbe maalum kwa ajili yetu tunapomaliza wiki hii. Nami nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha katika madhabahu hii kwa niaba ya mchungaji kiongozi. Karibu sana Mchungaji Isaya Mgonja, na Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana mtumishi wa Bwana.
Majina yangu yamekwisha kutajwa. Ninaitwa Isaya Filipo Mgonja. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, lakini naishi Korogwe kwa miaka 24 sasa. Nakumbuka wakati nakuja Korogwe nikiwa mdogo miaka 2000, mwenyekiti msaidizi wa wanaume hapa alikuwa ni mtu mzima kabisa. Nashukuru sana kuona yupo huku anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa sasa naishi Korogwe, eneo linaloitwa Msambiazi. Ni kilomita kama 6 kutoka Korogwe mjini kufika pale ninakoishi. Na huko Msambiazi mimi ni mchungaji wa kanisa letu zuri la FPCT katika tawi la hapo Msambiazi. Lakini pia ni mchungaji ninayechunga hiyo parish ya Msambiazi kwa neema ambayo Bwana amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amina, amina. Sasa ni wakati mzuri wa kutafakari pamoja maneno ya Mungu, na nilikuwa najaribu kufikiri kwamba wanawake wanaitwa jeshi kubwa, si ndivyo jamani eh? Wanawake ni jeshi kubwa na wanaume nao taifa kubwa. Wanaume taifa kubwa. Nilikuwa najaribu kutafakari, hivi kuna jeshi bila serikali? Kwa hiyo sisi ni serikali inayotoa mahitaji kwa jeshi, na sisi ndio tunaoteua hata wakuu wa majeshi. Makofi basi wanaume jamani, mimi nawafagilia alafu tena mmenyamaza. Kwa hiyo kama wao ni jeshi, basi sisi ni serikali tunaoteua wakuu wa majeshi. Si ndivyo eh? Tunateua mpaka waziri wa ulinzi. Wamama mnasemaje hapo? Hakuna namna, lazima tu mkubali. Naangalia namna ambavyo hata ninavyomwezesha pia hata mke wangu pale, mambo mengi ambayo anayafanya sio kwa neema ya Mungu, mengi nimekuwa nikimpush kwa nyuma, nafanya hivi mama, nenda hivi, simama hivi, rudi huku, kata hivi, nenda hapo, hapo usiende, fanya hivi. Kwa hiyo nikagundua mimi ni dola kwake, alafu yeye ni jeshi kubwa. Wamama tupigieni vigelegele basi wanaume. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Naomba tukumbushane tu mambo machache katika siku ya kilele cha juma la wanaume, siku ya leo hapa kanisani. Na nilitafakari sana na kuomba Mungu niseme nini leo. Lakini Mungu akaniambia tupeane tahadhari juu ya adui wa ndoa zetu au mahusiano yetu. Kwa sababu jamani, kama alivyosema mzee wetu hapa wa kanisa, mzee Mligo, nimefurahi sana kumuona rafiki yangu huyu, siku nyingi sijamuona. Amesema kwamba hakuna wanaume bila wanawake na hakuna wanawake bila wanaume. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa neema ya Mungu na kwa Roho Mtakatifu nikapata ujumbe wa kututahadharisha kuhusu kuzijua hila za adui katika mahusiano yetu ili tuweze kumshinda. Kuzijua hila za adui katika mahusiano yetu ili tuweze kumshinda. Ndugu zangu, ninapozungumzia adui ninamaanisha ni shetani mwenyewe, ni ibilisi. Japokuwa utendaji kazi wake unapitia katika namna nyingi na vitu vingi, lakini chanzo cha mvurugaji wa mahusiano yetu, wa ndoa zetu, sisi na wenzi wetu, sisi na watoto wetu, ni adui shetani. Sasa leo tunapohitimisha juma la wanaume hapa Tanga, hebu tukumbushane basi kuzijua hila za adui katika mahusiano yetu ili tuweze kuzishinda. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 na aya ile ya kwanza hadi aya ile ya 9 ni habari inayofahamika sana, na ninaamini kanisa hili la mchungaji wetu na askofu wetu mkuu linafundishwa neno mno na kuhubiriwa sana. Lakini Bwana kwa neema yake asubuhi ya leo Amekusudia tufanye tena marudio au tutafakari tena neno lake. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 aya ya kwanza hadi aya ile ya 9. Ninaomba nisome hapo katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 9. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Naomba niishie tu hapo katika neno la Bwana ambalo litatuongoza katika mahubiri yetu au neno lake mchana huu wa leo. Tunaposoma habari hii ya mama yetu Hawa au Eva katika bustani ya Edeni, kama nilivyosema hapo awali, ni habari tunayoifahamu na ni habari ya kuhuzunisha, habari ya kusikitisha, habari ambayo ilifanya dhambi ikaingia ulimwenguni. Maana mpango wa Mungu alipomuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu ili afe. Mwanadamu aliumbwa aishi milele. Lakini dhambi ilipoingia ulimwenguni kupitia mama huyu, tutajifunza mambo mengine mbele kidogo, tunaona moja ya matokeo ya dhambi kuingia ulimwenguni ilikuwa ni pamoja na kifo sasa cha kimwili, kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Mungu na atusaidie sana. Nafikiri habari hii tunaijua vizuri sana. Hatukuumbwa ili tufe. Mahali fulani nilipokuwa nafundisha kuhusu kumcha Bwana kunaongeza wingi wa siku, lakini miaka yao wasio haki itafupishwa. Hiyo ni Mithali sura ya 10 mstari wa 27. Mmoja wa wasikilizaji wa semina ile akaniuliza, mbona Adamu alifanya dhambi lakini aliishi miaka 930? Kama kutotenda haki, kufanya maovu kunasababisha siku za mtu zifupishwe, kama ambavyo kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 27 kinasema. Mbona Adamu, Biblia inasema pamoja na kufanya dhambi na kusababishia ulimwengu dhambi iingie, mbona aliishi miaka mingi, miaka 930, yani 1000 kasoro 70? Sasa Mungu akanisaidia tu kwa neema yake, nikamjibu nikamwambia, kwa hesabu za Mungu siku moja ni sawa na miaka mingapi? Jamani, tusaidiane hapa. Kwa hesabu za kimungu siku moja ni sawa na miaka mingapi? Si 1000, maandiko yanasema kwa kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo kama kwa hesabu za kimungu basi, ukiachana na hesabu zetu sisi wanadamu, basi Adamu hakumaliza siku moja mbele za Mungu. Maana aliishi miaka 930. Ilibaki miaka 70 ili Mungu aweke tiki kwamba ehe, sasa Adamu amemaliza siku moja. Maana kwa Mungu siku moja ni miaka 1000. Kwa hiyo suala la siku kufupishwa baada ya kufanya dhambi liko pale pale. Kwa sababu sisi tunasema aliishi miaka mingi, lakini kwa Mungu hakutimiza siku moja.
Yaani mbele za Mungu Adamu alikufa ni kichanga, hakijatimiza siku. Alibakisha miaka 70 ili kutimiza miaka 1000 ambayo kwa hesabu za kimungu ni siku moja. Sijui nilijibu kwa usahihi, lakini naona nilimsaidia kwa namna fulani. Lakini ninachotaka tukiangalia hapa ndugu zangu ni hila za adui katika mahusiano yetu, hila za adui katika ndoa zetu, hila za adui katika familia zetu. Ni hila gani au ni mbinu gani ambazo adui huzitumia ili kutusambaratisha, ili kutuvuruga, ili kuhakikisha kwamba hatukai katika hali ya maelewano, ili kuhakikisha kwamba tunatoa mianya au nafasi na adui sasa kupenyeza hila zake na kutuvuruga. Tunafahamu kitabu hiki cha Mwanzo kiliandikwa na Musa, ni miongoni mwa magombo matano ambayo yaliandikwa na Musa akiwa kule jangwani. Nisiseme sana hapo, lakini ukisoma katika sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 9, nataka tu niseme kwa haraka haraka kutokana na muda. Hila ya kwanza bila kwenda ndani sana, hila ya kwanza ambayo adui huitumia ili kuvuruga mahusiano yetu, hutumia hila ya kumjaribu mtu akiwa peke yake. Adui humjaribu mtu akiwa peke yake. Na hapa nitatamani nipaelezee kidogo. Humjaribu mtu akiwa peke yake. Hiyo ni hila ya kwanza ambayo adui, ukisoma maandiko haya yanaonyesha adui aliitumia ili kumtoa mama yetu Hawa katika mahusiano yake mazuri, kwanza na Mungu, lakini pia na mume wake. Maana utakuja kuona baada ya kukubaliana na yule nyoka, adui shetani aliyekuja kwa umbo la nyoka, mahusiano yao na Mungu yaliharibika, lakini pia hata mahusiano yake na mume wake yaliharibika, wakaanza kulaumiana kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Inasemekana na ni kweli kwamba wakati nyoka anazungumza na Hawa au Eva katika bustani ile ya Edeni, Adamu hakuwepo katika mazingira hayo. Hawa au Eva alikuwa peke yake wakati adui huyu nyoka, huyu shetani aliyevaa umbo la nyoka anazungumza na Hawa. Kitendo cha Hawa kuwa peke yake na kutokuwa karibu na mumewe Adamu kikampa adui nafasi ya kupenyeza hila zake kwa Hawa. Mungu atusaidie sana. Nikipatafakari hapa mahali huwa naumia kwa namna fulani, kwa sababu nimekuwa na safari za kimasomo kidogo kwa neema ya Mungu, na mara kadhaa nimekuwa pia nikimwacha mke wangu na mimi huko niliko nikiwa peke yangu. Sasa nikisoma hapa huwa pananipiga hata mimi mwenyewe kwamba kumbe kitendo cha kutokuwa pamoja kitendo cha kuwa peke yako kinaweza kikawa moja ya mwanya au nafasi adimu kwa adui kupenyeza hila zake ili aanze kuvuruga mahusiano yenu. Sasa sina maana kwamba wakati wote tuwe pamoja, kwa sababu kuna mambo mengine ya msingi sana yanatulazimisha tusiwe pamoja. Lakini tunaweza kuwa pamoja kwa maana ya wanaita, tunakuwa pamoja kwa maana ya kimwili kama tulivyo hapa, lakini kunakuwa pamoja hata kihisia na kimawazo na kiroho. Maana hayo tunapokuwa pamoja katika hali hizo, hata kama tutakuwa mbalimbali kijiografia, bado inaweza kumzuia adui asipenye na kuleta hila ndani yetu. Kwa hiyo wakati nyoka anazungumza na Hawa, Hawa alikuwa peke yake. Si vizuri sana kama huna sababu za msingi kukaakaa peke yako. Mungu atusaidie sana. Kama huna sababu za msingi sana, si vizuri sana wala si vema kuwa peke yako peke yako. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mhubiri, ni afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Kuna wengine wanaleta tafsiri tofauti kidogo hapa, lakini anamaanisha ni afadhali kushirikiana, ni afadhali kuwa pamoja. Mnapokuwa pamoja, jambo linalomshinda mtu mmoja mwaweza kulishinda mkiwa wawili katika ushirikiano. Mungu atusaidie sana. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana hao wanapata ijara njema kwa kazi yao. Maandiko anasema mmoja akianguka mwingine atafanya nini? Atamwinua. Wala kamba ya nyuzi tatu haiwezi kukatika ukiwa mmoja, lakini mkishirikiana mnaweza kuziba mianya au nafasi za adui katika mahusiano na katika maisha yenu. Mungu na atusaidie sana. Kwa hiyo hila ya kwanza ukisoma hapa na mazingira yaliyokuwepo wakati nyoka anazungumza na Hawa, Adamu hakuwepo. Hawa alikuwa peke yake. Mungu atusaidie sana. Hawa alikuwa peke yake. Na mimi nimejaribu kutafakari tu katika tu hali ya kawaida. Mara nyingi mtu mwenye hila hila hatakagi watu wengi. Mtu mwenye hila huwa anataka uwe peke yako peke yako. Ukishaona hata mtu anakupigia simu, alafu kuna wengine wanataka faragha, wana mambo ya msingi ya kuzungumza, lakini kuna wengine ana hila yake. Mama fulani, upo uko na nani hapo? Niko na mzee. Basi nitakupigia baadaye. Kuna wengine ni kweli labda ana jambo anataka amshirikishe mke wangu ambalo pengine hataki mimi kwanza nisikie akimshirikisha, amwambie mke wangu ndio baadaye mke wangu aniambie mimi. Sawa. Lakini kuna mwingine anauliza mzee yupo, kuna kitu anachotaka akipenyeze, kwa hiyo anataka kujihakikishia kwanza usalama kabla ya kupenyeza hicho anachotaka kukipenyeza. Kwa hiyo hizi simu za kwamba uko peke yako, uko na nani hapo? Kuna nyingine ni mambo ya faragha anasema, lakini kuna mwingine ni hila. Kwa nini niwe peke yangu bila sababu za msingi? Kwa nini utake kuwasiliana na mimi? Kwa nini utake kuzungumza na mimi? Hakuna sababu zozote za msingi, ni kutaka tu usalama kwamba niko peke yangu au uko peke yangu. Ndugu zangu, tunakumbushana mchana wa leo tunapotafakari maneno haya, ni moja ya hila za adui. Anavizia mtu anapokuwa peke yake. Mungu atusaidie sana. Anapokuwa peke, anavizia hapo. Tafiti zisizo rasmi sana zinaonyesha kwamba hata baadhi ya ndoa ambazo zimevunjika au zimeingia katika migogoro kwa sababu za mmoja kumsaliti mwenzake, usaliti huo umetokea wakati hawa watu wako mbali mbali, wakati mmoja yupo hapa na mwingine yuko mbali. Ni tafiti zenye ukweli wa asilimia kubwa, hata kama sio 100%. Kuachana kwa ndoa, migogoro katika ndoa inayosababishwa hasa na suala la mmoja kutoka nje ya ndoa, mmoja kutoka nje ya mahusiano. Kwa lugha isiyo rasmi wanasema mwenzi mmoja kumsaliti mwingine. Tafiti zinaonyesha kwa asilimia kubwa usaliti huo ulitokea wakati mwalimu huyu mwanaume ni mwalimu anafundisha Bukoba, alafu mke wake anafundisha Bumbuli Lushoto. Natoa tu mfano. Kile kitendo cha kutokuwa karibu kwa muda mrefu, kila mmoja yuko kivyake kwa muda mrefu, alafu neno la Mungu kwa hawa watu halijakaa kwa wingi ndani yao. Sio watu ambao wanasimama katika imani na kumcha Mungu ipasavyo. Mianya au nafasi za adui zimepita hapo kwenye huo upweke, zimepita katika hiyo hali ya watu kuwa peke yao na kusababisha anguko au kusababisha shida katika mahusiano ya watu. Naomba niseme Mungu atusaidie hapa. Kwa hiyo kama hakuna sababu za msingi, ndugu zangu, wanandoa wenzangu na wanandoa watarajiwa, nikimaanisha mabinti na vijana walioko hapa, ili tuwe salama kwa mujibu wa maandiko haya tunapotafakari na kupeana tahadhari hii, kama hakuna sababu za msingi, kaa karibu na mwenzi wako. Mungu atusaidie sana. Kaa karibu naye, na kama unakaa mbali, uwe mwaminifu.
Si ndivyo eh? Uwe na hofu ya Mungu. Maana kumbe moja ya hila ambazo adui huzitumia, anatutafuta, anapenyeza hila zake anapoona niko peke yangu. Jaribu tu kufikiri kwa haraka haraka wale ambao pengine tumejaliwa kuwa na simu. Vile unavyochati ukiwa huko na mke wako au mume wako na unavyochati ukiwa na mume wako ni sawa sawa? Kama mtasema sawa sawa ni wachache. Lakini wengi ukiwa na mke wako au mume wako kunakuwa na kanidhamu fulani hata kakushikashika simu. Kwa wale ambao kidogo wana kona kona kama za pale kwetu Msambiazi kuna kona kona nyingi pale. Kwa nini? Ni kwa sababu kuwa peke yako kunakupa uhuru. Sasa usipotumia vizuri huo uhuru, adui anapitia hapo kukusambaratisha au kukutoa katika kile ambacho ulikikusudia. Sasa sijajua kama haya ninayo yafundisha yanaendana na siku ya kilele cha wanaume. Hata yasipoendana, ndilo neno la Bwana alilonipa, na ninaomba nisiombe radhi kwa hili. Badala yake tulipokee neno la Bwana katika jina la Yesu. Usikaekae peke yako kama huna sababu za msingi. Mungu atusaidie sana. Lakini hila ya pili, sitaki kuwa na mambo mengi, nataka mwisho tuombeane na tuhitimishe juma hili. Jambo jingine, hila nyingine ambayo adui huitumia ili kuharibu mahusiano yetu, hutumia mtu wa karibu kuleta jaribu. Ukisoma haya maandiko katika sura ya 3 ya Mwanzo, mstari wa kwanza hadi wa 9, ukachimba vizuri, wataalamu wa kutafsiri maandiko wanasema ukafanya exegesis, ukafanya uchimbuzi, utagundua adui hutumia mtu wa karibu kuleta jaribu. Unadhani akimleta mtu ambaye ni adui, ambaye hata hamsalimiani, mnaonana kwa mbali, una mashaka naye, unafikiri itakuwa rahisi kumpinga? Itakuwa rahisi kumpinga. Lakini yule mtu wa karibu sana ninayemwamini, huko mtaani wanasema wakufa na kuzikana, wakupika na kupakua, si ndivyo eh? Huyo adui aweza kumtumia kuleta jaribu. Yule mtu ambaye huna mashaka naye, yule mtu ambaye unamwamini, maana saa nyingine huwa tunapitiliza, na Mungu atusaidie, tunaamini watu hata zaidi ya jinsi tunavyomwamini Yesu. Huyo mtu wa karibu sana, adui humtumia kukuletea jaribu. Adui humtumia kukudanganya. Adui humtumia kukuangusha. Adui humtumia kukuharibu na kadhalika. Hila yake ya pili, hutumia mtu wa karibu sana kuleta jaribu. Mungu atusaidie sana. Hebu tutafakari pamoja ukaribu wa Hawa na Eva katika bustani ya Edeni. Turudi kwenye tukio la bustani ya Edeni. Unaonaje? Adamu na Hawa walikuwa karibu sana? Si walikuwa karibu sana? Naomba nikukumbushe, najua unajua, lakini tunakumbushana tu. Una habari kwamba kipindi hiki cha Adamu na Hawa hakukuwa na mwanaume mwingine duniani wala mwanamke mwingine duniani. Leo hii sisi tunakuwa na jeuri, akileta mambo ya ajabu mnaoa mwanamke mwingine kwa sababu tunawaona. Na mwanamke naye anasema, kwani vipi? Kwani mimi nimejishikiza tu, akiniletea zake zipi mimi natafuta mwanaume mwingine. Kwanza mahandsome ma HB wamejaa kibao mtaani. Wakati wa Adamu na Hawa alikuwa mwanaume huyu Adamu na mwanamke huyu mmoja Hawa. Kwa hiyo walikuwa na ukaribu sana. Kumbuka kabla Hawa hajatoka kwenye mbavu za Adamu, Adamu alikuwa anakaa na wanyama na kuwapa majina tu. Hakuna aliyesema huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu, mpaka Mungu alipomuumba Hawa akamtoa katika ubavu wa Adamu. Walikuwa watu wa karibu sana, maana ndio walikuwa wanadamu pekee wakati huo. Adui akamtumia Hawa au Eva ili kumpelekea jaribu Adamu. Mungu atusaidie sana. Najaribu kutafakari hata pale nyumbani, mke wangu mimi ni rafiki yangu sana. Najaribu kumwangalia saa nyingine akipika chakula akileta pale na nini. Yaani sina mashaka.
Ameleta chakula kwamba eti niulize kwamba hiki chakula kikoje. Najua hawezi kunidhuru. Atanidhuruje mimi mumewe kwa mfano? Na tumetoka mbali, wenyewe tunajua siri yetu. Ataanzia wapi? Sina mashaka kwa sababu ni mtu wa karibu. Mungu atusaidie sana. Ni mtu wa nini jamani? Ni mtu wa karibu. Hawezi akaleta kitu nikakitilia shaka kwamba labda kitanidhuru, labda kitaniharibu, labda najua ni mtu anayenitakia mema. Tunakumbushwa leo kwenye siku ya kilele cha juma la wanaume hapa Tanga City Center kwamba adui moja ya hila zake hutumia mtu wa karibu kukuletea jaribu. Na ndio maana maandiko yanasisitiza macho ya mioyo yetu yatiwe nini? Yatiwe nuru. Kwa sababu kuna nyakati mtu wa karibu anaweza kutumika kuleta jaribu. Naomba usije ukatoka hapa kwa wale ambao tuko kwenye ndoa ukamwambia mume wako au mke wangu kwamba unajua kuanzia sasa kutokana na mahubiri yale naanza kukuangalia kwa jicho la tofauti kidogo. Oh, kwa jina la Yesu, kwa sababu nikicheki nimeshagundua kitu. Sina maana hiyo. Nataka tu tutafakari hili neno. Hutumia mtu wa karibu kuleta jaribu. Na ndiyo maana ndugu zangu, huyu mwanaume mwenzetu Adamu, wakati mwingine mimi nashindwa kumlaumu sana. Ninamlaumu 50-50, nusu nusu. Kwa upande fulani namlaumu, lakini kwa upande mwingine mimi kama mwanaume mwenzake niliona kama mzee alizidiwa. Maana sasa wako wawili tu. Mungu atusaidie sana. Wako wawili tu. Najaribu kufikiri wakati mwingine pale nyumbani mimi na mke wangu, nirejee mifano yangu mimi mwenyewe. Saa nyingine nalazimika kula hata vitu ambavyo sivipendi ili kumridhisha mke wangu. Kama imetokea hicho kitu sijakipenda, simwambii kabla sijala. Nakula huku moyo umejikunja, nikishamaliza ameshaondoa na vyombo, ndio namwambia mama, lakini chakula cha leo hapana, kidogo ila si unaona nimekula, alafu simalizike sentensi zote, naongea nusu nusu. Chakula cha leo kidogo kilikuwa na nani, lakini si unaona nilivyokula. Kuishi na watu kazi. Wale ambao bado hamjafika huko basi kueni miaone. Lakini ninachotaka kusema hapa leo, mtu wa karibu anaweza akawa shabaha au target ya adui kunijaribu au kukujaribu wewe. Mungu atusaidie sana. Fikiria Adamu analetewa lile tunda. Tunda lile lilikuwa ni tunda kabisa, sio kama ambavyo tafsiri nyingine zinasema ni tunda kabisa. Lakini anagundua hili ni tunda lililochumwa katika mti ambao tulikatazwa tusile. Na Mungu alituambia kabisa kwamba tukigusa au kula matunda ya mti huu ambao tunda lake limeletwa na Hawa tutakufa. Lakini bado mwanaume mwenzetu, kwa sababu limeletwa na mtu wa karibu sana na yeye, tunaona uzalendo ukamshinda, akachukua lile tunda akalila. Sifahamu sana, lakini nafikiri ninyi ndugu zangu, watumishi wa Mungu wenzangu, mtakubaliana nami kwamba hata mara nyingi watu waliodhuriwa, waliopata madhara, ikiwemo hata kuuawa, kuwekewa sumu kwenye vyakula, kuwekewa sumu kwenye microphone kama hizi, wengine wanawekewa hata kwenye AC za gari. Wanaofanya hivyo vitu ni watu wa karibu. Haiwezekani mtu akatoka mbali, yani kusikojulikana, akaingia kwenye gari tu la mzee hapa bila utaratibu akafanya. Haiwezekani. Wanaotumiwa kufanya hayo ni yule mtu wa karibu ambaye anaweza kumfikia ndugu yangu Nyaki, mzee wetu wa kanisa hapa, kwa karibu. Na hata Nyaki akimwona amemsogelea anamnong'oneza, Nyaki anasogeza sikio kiroho safi, huyu ni mwenzangu. Mnyoosha mkono wa kulia, sema Mungu nisaidie. Ndugu zangu, watu wa karibu tuwaangalie, na ili tuwaone tunahitaji neema ya Mungu pia. Mungu atusaidie sana, kwa sababu adui anapomtumia huyu anajua wewe unamwamini, huna mashaka naye, huna wasiwasi.
Kwani unaogopa nini? Na sasa hamtumii haraka mpaka mzoeane vizuri kabisa, mpaka ujiridhishe kwamba sina mashaka. Alafu hapo hapo adui anamtumia kukuletea jaribu, aidha likutoe katika uhusiano na Mungu, au likuangushe, au likumalize kabisa, ufe hata kiroho na kimwili. Hiyo ni hila ya pili ya adui. Mungu na atusaidie sana. Namuomba Mungu anilinde watu wa karibu sana nami, adui asiwatumie kuweka hila za kunidhuru. Maana akiwatumia watu hao kwa kuanzia na mke wangu mwenyewe, basi itakuwa ni rahisi sana mimi kupata madhara. Kwa nini? Ni mtu wa karibu. Mzee wangu Mligo, umepita na mama hapa. Naamini huyu mama unamwamini sana. Kabisa. Na yeye pia anakuamini sana. Sasa hila, adui ana hila za namna hiyo. Pale tunapoaminiana alafu tukamsahau Mungu, tukakaa pembeni, adui anapitia mtu wa karibu. Ukiangalia hata historia, wale ambao mnasoma historia hizi za kidunia hizi, viongozi wengi wa kiserikali waliopinduliwa, waliouawa kwa sababu za kisiasa na kadhalika, waliohusika kufanya hayo mauaji ni watu wa karibu. Ni mtu wa karibu kabisa ambaye anaweza akaingia hata chumbani kwako akapekua vitu akatoka, huna mashaka naye. Hiyo ni hila ya pili ya adui, na tunapaswa tuijue na tuishinde katika jina la Yesu mchana wa leo. Mungu atusaidie sana. Adamu alizidiwa, alishindwa. Ya tatu, jambo la tatu, hutilia shaka neno la Mungu katika ufahamu wa mtu. Hii nitaifafanua kidogo. Shetani hutia shaka kwako wewe kuhusu kile Mungu alichokisema. Yale ambayo Bwana Mungu wetu ameyasema katika neno lake, na kila wakati tunahubiriwa na kuyatafakari hapa katika madhabahu zetu kama hii, ili adui aweze kukutoa katika uhusiano wako na yeye, lakini pia uhusiano wako wewe na mwenzi wako. Anatilia shaka kwenye ufahamu wako juu ya kweli ya neno la Mungu. Ukisoma mistari ile ya kwanza katika sura hii ya 3, adui ameanza na neno ati. Ati. Unajua neno ati, mimi sio mtaalamu sana wa mambo ya lugha, lakini ati ni neno linalotangulia sentensi inayoonyesha unachouliza wewe huna uhakika nacho. Unataka uthibitishiwe unachouliza na unayemwambia. Kwa hiyo anamwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda yote ya miti ya bustani. Mungu atusaidie sana. Ati, eti ndivyo alivyosema. Eti ni neno linaloonyesha kilichosemwa na Mungu adui anakijua, lakini anatanguliza neno ati kwa Hawa ili kumtilia shaka ufahamu wake juu ya maneno ya nani? Ya maneno ya Mungu. Ndugu zangu, Hawa alifanikiwa au hakufanikiwa? Adui Shetani alifanikiwa au hakufanikiwa? Alifanikiwa. Dr. Martin Luther, mwana matengenezo mkuu na mwanzilishi wa madhehebu ya Waluteri, alikuwa anatafakari umuhimu wa Mkristo kusimama katika neno la Mungu na kuto kulitilia shaka, kulitenda na kuliishi. Akafananisha mtu anayelitilia shaka neno la Mungu wakati anatafakari kisa hichi ninachokisema, akafananisha na wale ambao mnapenda mambo ya mpira wa miguu, football. Akasema ni sawa na wachezaji wa timu mbili pinzani uwanjani. Wanapokuwa uwanjani, kwa wale ambao wanafuatilia mpira wa miguu, mimi sifuatilii sana, adui anapovuka mstari wa katikati ya uwanja kusogelea upande wa goli lenu. Sifahamu mifumo ya makocha wengi, lakini baadhi ya makocha wengi wanashauri kwamba ikitokea Adui amevuka nusu ya mstari wa uwanja kuelekea kwenye lango lenu, inabidi wote, hata wale ambao kazi yao maalum sio kuzuia, warudi wasaidie, wamsaidie, wasaidie mabeki na magolikipa wale walinzi kuzuia mashambulizi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo utakuja kuona wale wanaotegemewa kwamba sasa wafunge. Leo hii tutoe mfano wa nani? Wa Prince Dube. Ngoja tu balance kidogo na Elia Mpanzu, tu balance kidogo ili mambo yakae vizuri. Wale ambao wanatakiwa, nimeshawajua watu wa timu fulani hapa. Wale ambao wanatakiwa wafunge unawakuta ndiye anayeokoa goli. He? Sasa wewe huko huku unaokoa goli wakati wewe kazi yako ni kufunga kwenye goli la timu pinzani. Atakujibu, nitaendaje kufunga wakati mpira uko kwenye goli letu? Labda nifunge kwenye goli letu. Na kuna wengine wanajifunga. Labda kwa sababu mimi ni mfungaji mahiri, basi nipachike hata kwenye goli letu. Lakini hapa siwezi kufunga, badala yake na wasaidia walinzi kuzuia mashambulizi. Martin Luther akasema mtu anayelitilia shaka neno la Mungu lenye mamlaka, lililovuviwa na lisilo na makosa, anafananishwa na timu iliyoruhusu adui avuke nusu ya uwanja kuelekea kwenye lango au goli lake. Huyo kazi yake kubwa itakuwa ni kuzuia mashambulizi tu, lakini yeye hashambulii. Sasa hebu fikiri, mpira uko karibu na 18. Alafu kuna watu hatari kama akina Didier Drogba enzi zao, akina Samuel Eto'o Fils, ndivyo eh? Niwatajetaje tu wachache. Unafikiri nini kitatokea? Lisipokuwa goli ni penalty, lisipokuwa penalty ni kona. Yaani mpaka goli lifungwe. Tunapoliamini neno la Mungu kwamba alichokisema ni kweli na amina kitatimia, tunazuia mashambulizi ya adui, lakini wakati huo tunamshambulia kwa neno la Mungu tunaloliamini. Tusipoliamini neno lake, tunampa nafasi ya kutushambulia. Adui anakuwa amevuka mstari wa nusu ya uwanja kuelekea kwenye lango letu, na hapo tunampa nafasi kubwa mno ya kutushambulia. Kwa hiyo wale tunaotarajia wafunge nao wanaokoa magoli. Na ndio ile unakuta golikipa akiudaka ule mpira kwa bahati mbaya akaupiga mbele, kule mbele hakuna mchezaji wa timu yake wa kuchukua akafunge, wote wako huku. Unanaswa tena na adui, unarudishwa hapa hapa. Martin Luther anasema mtu wa aina hiyo anafananishwa na mtu anayelitilia shaka neno la nani? Neno la Mungu. Adui alitilia shaka kwa Eva kuhusu neno la Mungu. Na tunaona mama yetu Eva mara ya kwanza kabla ya kubadilishwa ufahamu wake alimhubiri shetani kuhusu neno la Mungu. Alimwambia, hapana, wewe unasema Mungu, umesema eti Mungu alisema tusile matunda yote ya miti ya bustani. Mungu hakusema hivyo. Mungu alisema matunda ya miti yote twaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati tusile. Hiyo inaitwa proto-evangelium kwa lugha ya kithiolojia, proto-evangelium. Yaani lilikuwa ni injili ya kwanza shetani kuhubiriwa. Si ndivyo eh? Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza injili inasikika kwa shetani. Sasa mama yetu alitakiwa akaze, baadaye akazidiwa. Mungu atusaidie sana. Na wanathiolojia wanasema mwinjilisti wa kwanza kuhubiri injili ni mwanamke. Ni mwanamke Hawa. Na injili hiyo kuonyesha kwamba alikuwa mwinjilisti wa kimataifa, alimhubiri shetani. Sisi akina baba tumekuja kuhubiri baadaye, lakini wa kwanza kabisa ni Hawa. Anamwambia, Mungu hakusema hivyo. Mungu alisema matunda ya miti yote twaweza kula, lakini matunda haya ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya tusiguse wala tusile, maana tukila tutakufa. Hiyo ilikuwa ni injili. Hawa anamhubiri shetani aliyevaa umbo la nyoka. Mungu na atusaidie sana. Kwa hiyo wanawake, mmetoka mbali na injili nyie. Mmetoka mbali na injili nyie. Na ndio maana sura ya 3 mstari wa 15 Yesu anatoa ahadi ya mkombozi kwamba huyu mwanamke ambaye amekupiga injili alafu ukamzunguka zunguka ukaifanya dhambi ikaingia, itabidi mzao wake sasa huyo huyo akuponde kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzao wa huyo mwanamke huyo itabidi aje akuponde kichwa.
Umemdanganya ndiyo, lakini bado hujafanikiwa. Siku zinakuja, asema Bwana, nitamuinua mzao wake, mzao wa mwanamke huyo atakuponda kichwa. Mungu atusaidie sana. Na leo hata tunapojifunza hila hizi za adui, hatima yake tunalo jina la Yesu limedhihirishwa ili lizivunje hila na kazi za Ibilisi. Tukiwa na huyu Yesu mzao wa mwanamke, ndoa zetu zinakuwa salama, mahusiano yetu yanapona. Hata kama adui atakuja kwa hila gani, bado hataweza kutushinda, maana mzao wa mwanamke Yesu Kristo yuko katika ndoa zetu na mahusiano yetu. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Kwa hiyo hizo ni hila ambazo adui huzitumia ili kututoa katika shauri na katika kusudi la Mungu. Lakini nimalizie ili tumuombe Mungu. Mimi huwa mara nyingi nikisikia ndani kumeisha sitaki kuongeza. Nataka niseme mambo machache. Wakati adui analeta hila za kutaka kutuangamiza, hila za kutaka kutuharibu, kama nilivyosema, ziko hatua ambazo kibiblia zinatuongoza kufanya dhambi, zinatuongoza kufanya mabaya, zinatuongoza kwenda kinyume na Mungu na kumkosea. Hatua ya kwanza, ukisoma katika hiyo mistari, naomba tusirudie kutokana na muda, hiyo sura ya 3 ya Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa 9, hatua ya kwanza inayoweza kutuongoza katika kutenda dhambi au kumkosea Mungu ni kuona. Ni kuona. Na bahati nzuri hakuna mtu ambaye anaweza kuona asipokuwa na macho yenye uwezo wa kuona. Hatua ya kwanza inayoweza kusababisha adui aanze kupata nafasi ni kuona. Ukisoma katika sura hiyo ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, mahali panasema wakati adui, wakati nyoka anamjaribu Hawa, alikuwa anamjaribu Hawa huku anamtazamisha Hawa lile tunda, matunda ya ule mti. Na ndio maana maandiko yanasema Hawa alipoona kwamba ule mti unapendeza macho, wafaa kwa maarifa. Adui wakati mwingine hutumia yale tunayoyaona ili kutushawishi kufanya dhambi, ili kutushawishi kumkosea, ili kutushawishi kufanya yasiyofaa. Ndugu zangu, mnanisikia vizuri wapendwa? Mnanielewa ninachokisema? Yale tunayoyaona kwa macho yetu haya ya kawaida, wakati mwingine adui huyatumia hayo. Wakati nyoka anamwambia Eva, hakika yake hamtakufa, bali mtakapokula mtakuwa kama Mungu. Wakati huo maandiko yanasema Eva alikuwa anatazama yale matunda, na alipoyaona akaona yanapendeza, yanapendeza macho, yanatamanika, yanafaa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Nimesema ni hatua gani ndugu zangu? Kuona. Hebu sema kuona. Macho haya. Haya macho. Lakini hatua ya pili ni kutamani. Hatua ya pili ni kutamani. Ni mara chache sana mwanadamu kutamani kitu ambacho hajakiona kabisa. Huwezi ukatamani kitu ambacho hujakiona. Unaona, baada ya kuona macho sasa yatakuambia kinapendeza, yatakwambia kinafaa, yatakwambia kiko vizuri, yatakwambia kinalipa na kadhalika. Na hapo sasa ndipo hoja ya kutamani inakuja. Mungu atusaidie sana. Hawa alipoona ule mti, alipouona, maana hiyo ni hatua ya kwanza, akaona. Alafu baada ya kuona, vile anasema akaona ni mti unaotamanika, akautamani baada ya kuona yale matunda. Kwa hiyo kwanza unaona, alafu pili unatamani. Mungu atusaidie sana. Na huwa macho yana tabia mbaya sana. Macho yana tabia mbaya sana. Yaani kwa kuwa tumepewa ili tuone, wakati mwingine anataka kuona hata vitu ambavyo havipaswi kuonwa. Kwa mfano, unaweza ukasikia mtu amepata ajali na ameumia sana.
Nadhani inatosha tu kujua mtu aliyepata ajali ameumia sana kichwani yukoje. Lakini bado macho yatasema hebu naomba nimuone, naomba mumfunue nimuone. Kinacholazimisha ni macho yanataka yaone. Ili nikitoka niende nikasema ise huyo jamaa alivyokaa. Macho, macho. Sasa baada ya kuona kinachofuata ni kutamani. Baada ya Hawa kuliona lile tunda, yale matunda akayatazama, kilichofuata akatamani. Na hatua ya tatu ni kuchukua au kutwaa. Ni kuchukua. Baada ya kuona unatamani, baada ya kutamani unachukua. Japokuwa Biblia inasema kutwaa, lakini ndio hivyo hivyo kuchukua. Mungu atusaidie sana. Na hatua ya mwisho ni kuficha. Ni kufanya nini jamani? Kuficha. Naweza nikasaidia kuzisema hizi hatua nne nilizozisema hapa haraka haraka tumalizie. Hatua ya kwanza nimesema nini? Anapokujaribu, anakujaribu huku anakutazamisha. Angalia ninachokuambia kwamba kinalipa na kwamba yani hata mara moja tu sio mbaya. Angalia kwanza jinsi kilivyo uone. Na anajua ukitazama kwa kina, ukisubiri kwa kina, ukiangalia vizuri, utaanza kuvuta hisia. Kama ni mwanamke au kama ni mwanaume au kama ni kitu chochote, utaanza kuvuta hisia, utatamani. Na ukitamani utasema ngoja niweke mipango ya kuchukua au kutwaa. Na mwisho unafanya nini? Unaficha. Hizo ni hatua zilizomuongoza Hawa kufanya dhambi. Kwa sababu ameona, akatamani, akatwaa. Kutwaa ni kuchuma lile tunda, alafu akala. Alipokula akampelekea Adamu. Hatua ya mwisho iliyobaki ya kujificha. Walipokula si walijificha? Walijikuta wako uchi, maandiko yanasema wakaenda wakajificha. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 7 kuna mtu anaitwa Akani. Akani naye walipoambiwa waende kwenye mji wa Ai ili wakauteketeze wote kwa moto, tunaona Akani alipoona joho zuri ya Babeli, akaona na shekeli na vitu vingine, akaviona, akavitamani, alafu akavichukua akaenda akavificha. Kwanza aliviona akasema, hata kama tuliambiwa tuteketeze kila kitu, lakini haikuwa vitu vya thamani namna hii. Yaani kweli Mungu afikie mahali pa kusema hata shekeli kama hizi, joho la thamani kama hili kweli, labda hatukumuelewa Mungu. Alimaanisha vitu kama hivi tuviweke vya akiba. Mungu alisema teketezeni kila kitu. Yeye alipoviona vile vitu akavitamani, alafu akavitwaa, akaenda akavificha kwenye hema yake, akafanya Israeli wakapigwa. Mungu atusaidie sana. Israeli wakapigwa mpaka Yoshua alipogharimika kutaka kujua dhambi hii imetokea wapi. Israeli wamepigwa, Israeli wamejeruhiwa, wengine wameuawa. Ndipo Akani akasema, niliona joho ya Babeli, niliona na shekeli, kwanza niliona, alafu nikavitamani hivyo vitu, alafu nikavitwaa, nikavificha, nimeviweka kwenye. Kwa hiyo, na ili bidi aitwe auawe pamoja na familia yake kwa kupigwa mawe, lakini kwanza aliona. Mfano wa mwisho ni Daudi, Mfalme Daudi. Tunafahamu kisa cha Daudi. Mfalme Daudi, man after God's heart, wanamuita hivi, mtu aliyeupendeza sana moyo wa Mungu. Yuko kwenye ikulu yake, mambo yamenyooka, nchi yote inarindima Daudi, Daudi, Daudi mfalme, Daudi mfalme. Anamuona mke wa mtu anaoga kule chini mtoni, mke wa Uria, Bathsheba. Kilichosababisha matatizo mengine yote, kwanza aliona mke wa mtu anaoga. Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Sina maana tung'oe macho, bali tuokoke kweli kweli. Maana macho ni changamoto. Akamuona mke wa mtu na mpaka anamtamani, alimtazama sana. Sio rahisi kupita tu jicho papo alafu ukapita. Alienda mara ya pili akazugazuga kama vile anatafakari kule ikulu, akapiga tena jicho mara ya tatu. Na si ajabu akagandisha jicho kidogo pale vya kutosha. Akaanza kutamani. Alipotamani akaagiza watu, hebu mleteni bwana, mleteni, na shida naye. Alipomleta si alimtoa yule mtu. Na alipomchukua mke wa Uria akalala naye. Alipogundua kwamba huyu mama ni mjamzito, akafikia ile hatua ya nne ya kuficha. Aficheje? Muite mumewe Uria atoke vitani aje alale na mke wake, ili baada ya mwezi mmoja miezi miwili mama akionekana anaanza kula malimao na ngogwe na udongo, ionekane mumewe alikuja kipindi fulani akalala na mumewe. Kumbe mzee alivuruga mambo. Kuona, kutamani, kutwaa na kuficha ni hatua nne ambazo adui anapotaka kutujaribu huzitumia kama kichocheo cha kututoa katika kile ambacho Mungu amekikusudia. Mungu atusaidie sana. Ninapohitimisha nataka niseme hivi, tuombee sana mahusiano yetu. Tuombee sana ndoa zetu. Katika maeneo ambayo adui amekuwa akiyawinda sana, ndugu zangu, ili kututoa katika kumpenda Mungu, kututoa katika utumishi, kututoa katika huduma zetu, ikiwezekana wakati mwingine hata kutuangusha kabisa katika imani, ni ndoa zetu. Asipompata mke wako, atampata mume wako. Akiwakosa ninyi mkiwa solid, mkiwa wagumu, mkashindwa kupita, atapenya kwa watoto huko. Tumuombe Yesu alinde mahusiano yetu, azilinde na ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili adui anapoleta hila zake, wa baba wenzangu pamoja na wamama na mabinti na vijana, ili adui anapoleta hila zake tuweze kumshinda katika jina la Yesu. Maana Yesu alidhihirishwa ili azivunje hila za adui katika mahusiano yetu. Mungu alibariki neno hili mchana wa leo. Tunapohitimisha, tumuombe Mungu kwa ajili ya ndoa zetu. Sisi wa baba fahari yetu ni ninyi akina mama, na ninyi akina mama fahari yenu ni sisi akina baba. Ili tuwe salama katika mahusiano yetu, ili tuwe salama katika ndoa zetu, ili tuwe salama katika mambo mbalimbali tunayoyafanya, ili pia tupange mipango ipangike na kutekelezeka, mipango mbalimbali ya kifamilia na mingineyo. Tunamhitaji Yesu kwa ukamilifu sana katika ndoa zetu. Yeye ndiye atakaye kuwa salama yetu. Yeye ndiye atakayetusaidia. Na waomba tusimame kwa ufupi sana, tumuombe Bwana Yesu atusaidie. Kama unaweza kuwa karibu na mke wako au mume wako kama yupo, sio vibaya ukisogeleana naye kama yuko mbali na wewe. Wale ambao tumekuja single kama mimi, basi tuwaombee huko aliko. Mungu yuko kila mahali, atawagusa. Lakini kama uko karibu na mume wako au uko karibu na mke wako, kasoro tu mchumba wako, hiyo bado hatujairasimisha, tuombe Mungu atusaidie. Si ndivyo jamani, eh? Tumuombe Mungu atusaidie. Tunapohitimisha siku ya kilele cha wanaume, Mungu aingilie kati mahusiano yetu. Mungu aingilie kati ndoa zetu. Mungu aingilie kati familia zetu. Adui asituweze katika jina la Yesu. Dawa ya kumshinda adui katika mahusiano yetu ni Yesu Kristo peke yake. Usigombane na mume wako, usigombane na mke wako. Wakati mwingine tumekuwa hata tukigombana kabisa kimwili, muite Yesu katika ndoa yako, nawe utakuwa salama, nawe utapona. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama. Kwa hiyo utaomba kwa ajili ya mume wako au mke wako, lakini pia utaombea pia watoto wako, na kama una wajukuu pia ombea pia hata na wajukuu. Wakati mwingine tumekuwa tukiona kama vile watu ni wazembe kwenye kuwalea watoto, lakini jamani, hila adui ana hila nyingi. Akishindwa kuniweza mimi na mke wangu, anatafuta mianya kupitia watoto. Huko anapiga sana, huko anapiga sana. Tukiwa na Yesu Kristo Bwana wetu, tunashinda na zaidi ya kushinda. Twende mbele za Mungu ndugu zangu mchana wa leo. Baba yetu na Mungu wetu, neno lako ni kweli, halirudi bure, linatimiza mapenzi yako ambayo Bwana umelituma. Mungu wa mbingu na nchi, uliweka maneno haya kinywani mwangu, na ndiyo maneno niliyoyasema. Nilipoona neno lako limeisha ndani yangu, nilifikia mwisho na kunyamaza, kwa sababu maneno yangu kwa watu wako haya hayawezi kuwa na msaada, bali neno lako kinywani mwangu ndiyo uzima na uponyaji wetu, hasa katika mahusiano yetu ya wanaume na wanawake, ya familia na kadhalika. Asante kwa neno lako.
Ninajua umesema na kila mmoja wetu kwa namna ya kipekee. Kwanza umesema nami wakati nayatafakari mambo haya sana, na kuna majira ilibidi nitubu kabisa, kwa sababu niliona maeneo ambayo napaswa kuongeza bidii kabisa. Na ndipo Bwana ukanituma kwa watu wako katika jiji hili la Tanga, rafiki zangu, watumishi wako, wanandoa wenzangu, lakini vijana na mabinti na watoto wetu ambao Bwana tumelisikia neno lako. Baba, ulichonituma kukisema nimemaliza kile ambacho umenituma. Na kushukuru kwa kunitia nguvu na kunisaidia kufika hapa na kuyasema maneno yako. Ninajua wakati mwingine katika mahusiano yetu ziko nyakati tunavurugana, tunapishana, tunakoseana. Wakati mwingine tunashindwa hata kusalimiana kwa siku kadhaa kutokana na hali jinsi ilivyo. Ni kanisa gani au ni Wakristo gani wanaoweza kuishi katika ndoa au mahusiano ya namna hiyo, kama sio hila za adui Ibilisi ambaye leo tumekumbushwa hila zake na namna ya kuzishinda katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tusaidie. Wanasema hata ibada njema huanzia nyumbani. Wakati mwingine tunakuja kanisani tunakuta kuna mazingira magumu, wakati mwingine tunakuja kama tulivyokuja na tunatoka hivyo hivyo. Kumbe sio kwa sababu kuna shida, shida imeanzia nyumbani. Maana kama nyumbani hatuwezi kuketi pamoja tukajadili mambo yetu, tukasameheana, tukaachiliana, tukaomba pamoja, ni vigumu kuyafanya hayo kanisani. Mambo haya yanaanzia nyumbani kwetu, ndipo yahamie katika madhabahu yako. E Yesu, utusaidie, utusaidie. Wakati mwingine tumekuwa vizuizi vya uwepo wako kanisani, kwa sababu mioyo yetu imejeruhiwa, mioyo yetu imeshikwa, imekamatwa, na wakati mwingine hatuna roho za kusamehe, na adui amepata nafasi. Tunaona ni sawa tu, tunajichekesha kwa nje, tuna amani kwa nje, lakini ndani mioyo yetu imeumizwa. Baba, tusaidie. Wewe Yesu Kristo ndiwe uliyetupa wenzi hawa, ndiwe uliyenipa mke wangu Neema, na ndiwe uliyempa Neema mimi. Si kwa bahati mbaya, lipo kusudi lako. Tusaidie, tusaidie katika jina la Yesu. Adui asituweze kwa jina la Yesu. Na mchana wa leo tunatangaza kwamba kila mmoja aliyesikia neno lako anaachilia sasa, anaachilia sasa, maana tumeona ni hila za adui tu, wala sio jambo jingine. Na tunakukaribisha Yesu, utawale maisha yetu, utawale mioyo yetu, utawale ndoa zetu. Amani ambayo haikuwepo irudi sasa kwa jina la Yesu. Maelewano ambayo yalivurugika, Baba uyarejeshe, maana bila wewe Yesu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema. Sifa zote, heshima, adhama na utukufu vikurudie wewe. Kwa jina la Baba na Mwana nimeomba nikiamini na kushukuru pamoja na watu wako. Amen. Amina. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Amen.